Nikija kuanza kazi mi nitakwenda Guguletu, nitakaa wiki moja.
Mmoja.
Badala ya hiyo wiki moja sasa ndo nitakuja kukaa na wewe eh.
Kuhamia.
Akaniambia we gonna know tomorrow, utakuja jua we nenda.
Kesho.
Kaambia haya, akanipa randi 500, hebu nenda eh.
Akakupa randi 500.
Akasema ah, mashallah, alhamdulillah. Huyo nawaacha pale wenyewe wanafunga wanafunga duka lao nini.
Unafunga.
Sasa huyo dada yao ujue naye kando ya ile duka lile, ujue ana duka lake inaitwa Namso Sports Shoes, yaani anauza viatu vya hizi sports, zina nguo, jezi, ma raba, ma tracksuit yale bei mbaya nini, ndio yani ndio vitu anavyouza vyote.
Viatu. Eh. Eh.
Maalim Seif, maji bwana zangu.
Eh, nikuletee maji?
Sasa wanauza vitu kama hivyo.
Aha, endelea.
Basi kutokea pale ikabidi mimi nirudi zangu Guguletu. Kule Guguletu sasa nawaza kesho nakwenda kuanza kazi. Hii kazi itakuwa kama vile zamani ilivyo, yani itakuwa sina nafasi ya kutoka hapa wala kwenda hapa, yani itakuwa nimebanwa hapo hapo sehemu moja. Kweli nitaiweza kwa wakati wa sasa hivi huu? Nikasema da, wacha nipige moyo konde tu, kutokana bila kufanya hivyo nitarudia yale maisha yangu na Bunju. Ona Mwalimu Seif, nikasema bila kurudia hii kazi nitarudia yale maisha yangu na Bunju.
Aha. Na Bunju. Mm. Koza koo kwanza.
Wacha mimi nikaze
Kwenye buti.
buti nikae na ndugu zangu hao. Sasa wacha nikaze buti nikae nao. Siku ile ile sasa nilipokwenda kule Rylands kurudi huku nyuma huku nikuja kumkuta Bunju yuko pale geto ananisubiri mimi.
Mm.
Da, narudi pale home.
Nakusubiria.
Mama anambia Bunju yuko ona hapa ma. Iskati nyingi man akulindele bena ma hapa ma. Yaani masaa mengi sana anakusubiri hapa.
Mm. Nakusubiri. Mm.
Akaingia ndani muda, oya vipi momboy? Ah, poa bwana, mambo nasemaje? Poa. Naona siku kibao rafiki yangu, nafika mwezi una kitu hatujaonana. Nikamwambia wewe ulikuwa wapi? Anambia ah, mimi nilikuwa Saldanha Bay huko rafiki yangu. Nilienda kuangalia mishindo mingine huko bwana.
Mm.
Nikamwambia ah, ulikuwa Saldanha Bay? Anambia eh. Nikamwambia poa. Vipi huko unapokuangalia Saldanha Bay? Anambia ah, huko poa tu ndugu yangu. Poa kabisa eh. So na rafiki yangu nimerudi hapa na makwenzi nishapitia hapo uzito wangu wa tano huu au sio bwana?
Mm.
Pakwenda kuniweka nikaenda kanunua gramu za unga ndo kaja nazo pale geto, anataka kufunga afunge vizuri au sio bwana, aende zake tena huko kaanzisha jangwa la kuwauzia unga watoto wa kizungu.
Gramu 5. Mm.
Kaambia da, basi ndugu yangu umepata bahati, umeanzisha jangwa. Anambia ah, kuna mtoto mmoja bwana, unajua mtoto huyo alikuwa anaitwa Mabuba, rafiki yake yule Eric yule aliokuwa Uingereza yule tuliongea naye yule simu Eric yule rafiki yake yule alikuwa anaitwa Mabuba pale Cape Town, alikuwa anauza bangi yeye.
Mm. Mm. Ah, yule Eric ya. Mm.
Sasa ndio huyo Bunju kaenda kakutana naye huko Saldanha Bay.
Sana be.
Kampa kama mateja watatu hivi, wateja wa kizungu yani.
Mm. Mm.
Kampa Bunju, ambia sasa mateja hawa mimi hawa ndo wewe wauzie unga.
Kaa nao.
Mimi nawapa namba zako za simu, kila akikupigia unajua wanataka nusu gramu, wewe ukienda unawauzia.
Unga.
Basi ka Bunju kule anauza mpaka gramu 10 kwa siku mbili, au sio bwana eh?
Mm.
Gramu 10 anaiuza siku tatu siku nne kama li Ikawa kumbe sasa katika kile kipindi mimi niko zangu nenda zangu kule kupapaa, yeye sijui alipasua wapi mtaji huko, ndo akaenda zake kule Saldanha Bay.
Kama lile. Mm. Mm.
Kuja ananiambia bwana, mimi nafunga bwana unga sasa hivi na wabana wapi Saldanha Bay.
Mm.
Nikamwambia poa ndugu yangu, kama imekuwa hivyo babu kubwa ishughulika.
Oya, msisahau kucomment na kulike pia. Bila kucomment na kulike tutasema sauti haitoshi na kati kamera iko karibu.
Unaona bwana eh?
Ehe.
Naambia da, naambia sasa mambo mengine vipi? Je, wewe vipi? Naambia mimi niko zangu kwa mwindi wangu Rylands. Mwindi yupi? Naambia yule wa kitambo. Ah, pale Rylands Namso Sports Shoes. Nikamwambia pale pale ni kwa yule mwindi wangu.
Hapo hapo.
Anapajua yeye mwenyewe. Pia alikuwa anakuja wakati yani ndio mwanzo mwanzo kaingia Cape Town.
Mm.
Alikuwa akikaa huko nini nini, siku kabanwa ujue lazima nichimbukie pale.
Pale.
Akinichimbukia pale bwana.
Mjomba, Mani Kadjole, mimi mambo yangu yako mabaya bwana, hivi na hivi. Naambia basi subiri, kaa nje au zunguka zunguka hapa mpaka mimi nikitoka lunch tajua nikuwekee vipi hapa, au sio bwana?
Nikutoe vipi?
Poa bwana, poa. Basi anapajua pale. Kaambia mimi niko zangu kwa muhindi wangu ule ndugu yangu. Anambia poa baba Mani Kadjole bwana, ngoja sasa hivi kidogo tutulie tulie. Sababu zishatokea hizi njia za kula kiurahisi rahisi, ngoja tutulie. Zikija zikifunga na sisi tutaruka nao hivyo hivyo, makida makida, sio mguu wa shingo mguu wa roho, sio mradi tuishi.
Tutulie. Wow. Hapo hapo usha pale kwa nani ushakwenda siku ya pili au kwa bosi nani Msalie
Kwa nani? Mr. Lee. Sijakwenda, hiyo ndo narudi na yeye ndo namkuta huku nyumbani huku, na yeye anampa story na yeye ananipa story yani.
nyumbani unampa story yani.
Hizi siku hizi tulizokuwa tumepoteana hizi.
Ah, okay. Mm.
Na huku anafunga unga wake hapo.
Mm.
Au sio bwana? Anambia hii ndo inavyotakikana. Ikibidi ndo vile.
Unaruka nayo.
Anambia sasa ile bunduki yako iko wapi? Naambia mimi bunduki yangu iko chimbo hapo. Wewe za kwako ziko wapi? Naambia mimi za kwangu pia ziko chimbo. Naambia ngoja kwanza leo niangalie. Nikaenda chooni kwa mama kule nikaifukua ile bunduki. Kuitoa naona
Yeye hajui kama umeweka chooni.
hajui chimbo langu, alijui. Na hata akijua haitoi, haendi kuitoa pale.
Mm.
Nikaenda nikaitoa ile bunduki, kaiangalia na ikuta grisi imepungua.
Mm.
Nikasema hii grisi imepungua, nikaruka kwa marastamani, kwa kina Manishishi wana magari gari marasta, unapokwenda sometimes za jioni na kwendaga pale kula ndumu nini bwana, Manishishi saidie grisi bwana kidogo bwana, kuna sehemu naenda kuiwekea. Anambia hapo chukua kopo hilo. Basi na lazima ile kopo nitalirudisha moja urastamani mani, mda kwetu man, ndana sekaya man. Basi nalichukua ile kopo nikarudi nalo kule kule, nikaja kuipaka vizuri, tia kwenye mdomo pale, nikaijaza sehemu zote ile, nikaifunga tena mule mule yani vizuri, yani nikarudisha pale pale kwenye nyuma ya choo na paipu la mavi, shindilia pale pale, nikapafikia tena vizuri tu.
Ukarudishia. Kuna mtu mmoja ameuliza asemaje, Kikono alikuwa anawezaje kuisafisha bastola na kukoki na kuweka risasi na yule Kikono eh,
Kikono mwenda wazimu, kikono mwenda wazimu. Bastola naiweka hapa kwenye mapaja hapa, anaibana hapa, au sio bwana?
kwenye mguu hapa eh, ah,
Anafungua anatoa magazini, au sio eh?
eh, eh,
Hapa hapa kwenye mapaja akirudisha magazini hapa hapa anaivuta tap, anaiweka oni huku juu tap, alafu anaichukua kisha iweka oni kaifa.
na akiusafisha eh,
Akisafisha anaiweka hapa hapa, anaikunjua huku kaba, anaipuliza fresh. Yani huyo jamaa kapagawa na bunduki brother.
na Kikono jamaa
Yani kapagawa na bunduki ngulego.
maana jamaa kwa anauliza bwana, huyu jamaa kama ni Kikono hivyo anawezaje kukoki na
Hey. Do! Anaikoki kwa sababu kama ni automatic, ukishaijaza magazini au sio, ukishaifungua huku unaivuta juu hapa kwenye da.
kada
Sasa yeye pale kuivuta huku juu anaiweka hapa kwenye mapaja, alafu anaivuta juu kap. Akiivuta tu akiichia utasikia imejilodi tayari iko on. Na yeye bunduki yake haiweki lock.
sauti uko
Yes, time yote yani akiitoa anapuliza tu. Hana mpango wa kuipiga lock sijui nini, hana mpango huo. Yaani akichukua bunduki yake akiweka hapa ujue hii imeshawekwa on.
iko tayari iko on.
Akiweka hapa ujue si mpaka huku pia kishajichubua huku na risasi.
Eh bwana,
Yaani jamaa na bunduki kama kazaliwa nayo. Unaona bwana?
tuendelee sasa na Bunju sasa.
Ndio tunaongea pale na Bunju bwana, najua ndo kama hivi, anambia ndugu yangu.
Na basola sasa kwa kuikoki nini fresh yani.
Nimeshatoka, nimeshaisafisha, nimeirudisha pale, nimeikunja, nimeiweka. Niambia da ndugu yangu, lakini huko tulikotoka mpaka hapa tulipofika tumshukuru Mungu. Kama hii kazi ya kuuza unga hii ikijitokeza ilikuwa inaendelea kila siku, wateja wanaongezeka, au sio bwana? Na mimi napata hela, nanunua unga mwingi.
Mm.
Tutamwomba Mungu, naona tutafanya yaliokuwa mazuri, sio? Nikamwambia poa. Lakini sasa kama hii kazi ya unga, kitu kimoja, unga haumfaidishi anayevuta. Unga kama unauza usiuvute.
Maana mwenyewe mvutaji
Akanambia da, bwana itakuwaje? Alafu sasa hivi ndo dozi imepanda ile mbaya, kwa sababu unga nao kila siku.
kila siku.
Kaambia unaona hilo tatizo hilo hapo, huwezi kufanya chochote na unga.
Mm.
Manikadio, lakini wacha tuangalie itakuwaje. Nikamwambia poa. Kaambia lini sasa unaenda Sadana Bay? Akanambia mimi naenda kesho asubuhi tu.
Hapo unaenda kesho asubuhi, na mimi asubuhi kesho nakwenda zangu kazini, ndo naanza kwenda kazi ile ndani ya contract.
Mm.
Akanambia poa bwana, poa bwana, hebu nigee unga kidogo bwana wa kuvuta hapa. Akanichotea unga pia, akaumwaga pale kwenye sahani, nikana usaga kacha kacha kacha, akaongeza mwingine, saga na hiyo bwana, yote tutoe misokoto miwili hapo, kacha kacha kacha. Kaambia sasa misokoto miwili unga gani wa kitoto, wakati wewe mwenyewe ndo wafuga unga? Ah, wafunga unga hapo. Ah bwana wewe Kadjole unapenda sana mwingi. Akanichotea tena akaweka, akasaga. Kachukua bangi nini nikamtengenezea yake na mimi nikatengeneza wa kwangu.
Yeah.
Unaona Mwalimu Sefu?
Mm.
Ah! Vuta unga, vuta unga, vuta unga pale, vuta unga. Mara anaingia mtoto mmoja wa kike anaitwa Kutala.
Kutala.
Kutala. Huyo mimi kishakuwa sana kama mpenzi wangu.
Mm.
Anaingia ndani. Hey, Rasta ukona man? Anambia nikona. Hey, akseni mimi nzabuya ngapa andikuboni man. Ngambia niambile msebenzini man. Hey, moja man. Uzabuya hapa pasekara uko hapa ngoko. Naambia anambia uko hapa sasa hivi. Nikamwambia nipo hapa. Ah, moja man. Hey grand man. Hey grand you lovely one man. Naambia moja. Utini man, mefuna ndoni hapa. Ah, yafuna nikubuye hapa nikubonile wena man. Niambia nimekuja hapa nikuone wewe yule Bunju. Naambia haya sasa. Mtoto akikosa ukishaingia hapo. Utanyosha mbavu au vipi? Kaambia chana nao watu kama hao. Si wenyewe akili zetu tumetuchanganyikia hapo. Dakika yote tunaweza tukapanda mameli tu tukatafuta kwa kwenda si. Hao nataka tukae humu humu alafu wapenzi zao kaka zao waje kutuua tuna kutupiga mavisu.
Basi
Hawana mpango wote hao, wewe angalie tu. Ah, wewe Kadjole bwana, acha mambo hayo bwana. Kaambia wewe mwenyewe si unakaa Filipi huko, si unayo mizigo kama hii? Ndio. Sasa anambia oh, hata simba vile vile pia anapenda tu. Nikamwambia wacha simba, tembo pia anapenda, si nyoka pia apenda si.
inakuwa
Lakini ya mambo tuangalie na mwisho wake. Kama huyo wewe unamuona mtoto wa Kisutu alivyokuwa mweupe, wewe unafikiria majita au kaka zake au unafikiria utawaweza wakikuchumbukia saizi ya Bunju mwana anasema kweli mtoto wa Busefu huyo ndajua watoto wa Kisutu mweupe kama vile watoto wa Kipare vile au ndo design ya Wasutu walivyo vile.
aenda hewani au akirangi.
Ah, vipi ukuta mimi nafuna insangu man kuchaya ataka bangi. Ambia tunayo insangu man. Nike imali man ndiamba kutengisa hapo. Anambia nipe hela mimi naenda kununua. Katoa kwa randi 20, kaambia hii naenda kanunue bangi. Akaenda zake. Akaenda akarudi na bangi sijui 5 hizo. Rudi alikuta mimi niko katika resi zangu nishafungua kikopo cha tuna fishi ile nimemwaga natengeneza mchuzi nitoe kitu changu cha ugali tena. Times naenda za jioni ni jioni ikifika toa cha ugali tu natafuta sehemu natulia. Bangi nyingi unga usiku mmelala. Basi anarudi na bangi zake alikuta sisi tuko kule kule ndani na Bunju naye atengeneza unga tena avute. Mara kaingia Tupac. Yule siku ile alopigia simu.
Mm.
Tupac. Nikaongelea yule rafiki yangu anaitwa Spangala, akatuambia kwamba Spangala alipigwa risasi jozi.
Jozi ya.
Tupac alikuwa ananyoa. Ananyoa kule kule Google yetu police station ndo alikuwa na kijisehemu chake cha kunyoa yule.
Mm.
Oya oya vipi masela? Poa. Nani wewe? Tupac bwana.
Tupac.
Maana yani hata ukiingia uani sisi mlango wetu hatuufungui mpaka utaje jina lako. So ugonge so ugonge tu gaga gaga tuje tufungue, tutauliza we nani?
Mpaka usemeze kwamba jina
We nani? Oh, mi fulani fulani bwana. Oh, mi Ngulego. Ambia amfungulie. Baya afungulie. Oh, mi Tupac amfungulie. Funguliwa. Inawezekana yule mtoto wa kike anaingia na mabasha zake wamemuona, au sio bwana? Na wakaingia kule, na ishatokea karibia mara tatu. Ishatolewa bunduki pale pale ndani. Kwa sababu watoto wa kike wanakuja mle ndani wanakuja kukaa kuvuta mabangi, au sio bwana? Wakitafutwa huko na wapenzi wao hawawaoni. Sasa wanakuja kuambiwa lo lovely wako yuko na pakwa kina Spogaz pale. Kwa kina Spogaz kwa Mbongomani.
wa Bongo.
Basi wakija huko wamekasirika ile mbaya, unajua labda sisi wapenzi wetu eh.
Mnachukulia.
Una siku aliingia jamaa kuja anaingia nakuta wamekaa kwenye kitanda wote watatu, na sisi tumekaa upande wa huku, mimi nimekaa chini, twavuta bangi, bangi ipo kibao. Naambia mshikaji, bani we? Mimi na James, mtoto wa kike pale hapo hapo akaanza kutetemeka, James lo, James lo. Kamwangalia, mwambia vula lo mnyango ma. Kafunguliwa ule mlango, yule jamaa kuingia ndani mule kwa mikwara, tina nini? Kaangalia pale nakuta wote wamekaa upande ule wa bongo, tumekaa zetu hivi chini. Akaeka biti akamwekea mpenzi wake.
Mpenzi wake.
Wewe kama unakuja humu kwa bongo humu, kama una basha wako, kuna siku humu ndakuja kupiga risasi nyote nyinyi. Akaeka biti ile mbaya na bunduki ana mkononi, sio anaweka biti kwamba bunduki iko kando, anaweka biti na bunduki kabisa. Sasa na si wenyewe vichwa si vishaoza, naona hata bora hata tufe. Tuwekea mkwara bunduki, si wenyewe vichwa vimeoza si. Tuna tunawe nini kama unaweza wewe piga tu tujue hapa kinachoendelea, si wenyewe vichwa vimeoza ile mbaya hapa.
Tunaonyesha basti yale nini? Wenyewe kama wewe tu.
Basi kaja chao akamwambia wewe mndana. Haya, puma ngapa, puma puma. Urasta tini wewe na puma ngapa mani, amba na chomi yako. Andikuboni hapa kukubonela ngapa mani. Nzambona lo chomi yako atetayo hapa, aiteta ikaka na hapa. Haya, puma ngapa nze. Puma mpanze mani. Urasta utini puma nundu wenu puma. Unaambia huyo atoka na jamaa yake nyuma, huyo enda zao. Mbona tena hiyo toka mavi wewe, toka toka na jamaa yako, si unamsikia alivyosema. Sasa wewe kumbe unakuja tu hapa kuvuta vuta bangi zetu, alafu jamaa yako anaona kama sisi tunakuchukua wewe.
Tunakuchukua.
Sasa ulotokea puma toka.
Puma. Lazima mtajua Kizulu.
Unaona bwana. Sasa yule huyo atoka na kwenda zake na mpenzi wake nje huko. Wale walokaa pale sasa tuambia mbonile lo chomi yake. Azabuya ngapa mani atupoint tina na imoto man. Zambona lo. Hai, ingondo yake haisebenzi lo mtu man. Yu James kaka ya mtu ingondo haisebenzi. Wale watoto wa kike wanaambia yule James yule akili zake hazifanyi kazi yule.
Kazi.
Mjinga yule anakuja kuonyesha bastola hapa watu nini. Ambia mbonile lo James ingondo yake haisebenzi lo. Tina tumkelele lo mjita wetu hapa. Ngoko ngoko anza kutubula. Ubani man.
Ngoko ngoko ina maana gani?
Sasa hivi yani nikamwambia sisi tukamwambia sisi tumwambie mchizi wetu hapa.
Ah, tutajua tu. Eh.
Tukimkelela ngulego.
Ngoko ngoko tu.
Ngoko ngoko anaamba kumtubula. Loe, msimkelele ngulego man. Ngulego haiko mtu man. Anambia msimwambie ngulego bwana.
Nakwambia Ngulego atakuja sasa hivi
Tukimwambia ngulego sasa hivi atakwenda
kummaliza.
kumtengeneza yule. Ambia aibo aibo rasta man ndoni mkelele ngulego. Ambia ndo nini umwambie ngulego? Ah, aibo aibo. Haya usimwambie ngulego bwana. Ambia simwambie. Sasa nendeni mkamwambie yule. Sio aje hapa nyumbani atuonyeshe si bastola. Hey, nyamba kumkelela lo James man. Lo lava wake akabuya ngapa kushala chai bangi za watu achai indoni. Lea hapo hapa wa pointi babandu imoto indoni man. Nasema tutakwenda kumwambia James ule mpenzi wake ndo anakuja hapa anavutishwa bangi nini anavuta kila kitu anakaa. Sasa inakuwaje yeye aje kuonyesha watu bunduki hapa?
Na katika je mwenyewe
Bunju katulia tu anawasikiliza hapo kimya. Katulia kama yeye sie. Wale wakavuta bangi ile nilowapa ile randi 20 ile.
20.
Nikawapa wakaenda kanunua bangi akavuta akavuta alipomaliza nikamwambia zipilile lo isangu. Ambia ipilile nge rasta man. Naambia sasa mfuna ndoni ngapa. Ambeni nina man. Nazo chomi zenu kwa panzi man za wafuna ziwaboni nina man. Naambia nyinyi nendeni nje sasa hivi kuna marafiki zenu huko wanawatafuta hawawaoni.
Msikae ndani.
Msikae tena ndani. Ah, moja rasta moja. Wanainuka wale watoto watatu wa kike hao wanatoka nje wenda zao. Sasa nimetulia na Bunju pale, naambia Bunju waona haya maswaiba haya.
Nilivyoona tu alipokuja, si nilikuwa natengeneza ugali wangu, nikausonga ule ugali, mara kaingia wa kwanza yule Kutala yule, mara kaingia wa pili.